Mandela, habari gani ndugu yangu?
Yes. Poa.
Mi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo. Sasa mumekosana na mke wako, hebu tuambie nini ilifanyika Mandela?
Yenye ilifanyika, mimi sikujua lolote, tulielewana tu, akaniambia amepata kazi Nairobi, mi nikamwalaa akaenda. Sasa yeye kuenda huko sikujua ko mimba yangu, yeye akaniambia ko mimba. Sasa mi nikasikia hivyo, alikuwa anataka kutoa, mwambie pata kutoa, acha tu nitakushughulikia kila kitu. Sasa ikifika wakati na hiyo mimba akaanza kunituzinga tu mchana usiku na mchana usiku na mchana usiku na mchana mpaka shemeji yake, eh?
Hebu ngoja Mandela, yaani unataka kuniambia mke wako alikuwa anakutusi usiku na mchana halali?
Alali. Sasa kuuliza shemeji yake, shemeji yake anasema mboo hiyo tumbo ilikuwa imeweka tu ye kunitusingi.
Hiyo mimba si hiyo tumbo, hiyo mimba ilikuwa
Hiyo mimba sasa ilikuwa imemweka tu kutuzingi mimi. Sasa mi nikashangaa, nikakuja mpaka nikakifu hapo, nikachoka na yeye. Ikafika wakati akaanza kunitafuta tu yeye mwenyewe. Sasa pia mimi kurudisha roho kidogo, kutaka kumsaidia tena, ikafika wakati akaanza kunitusi tu hiyo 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 tu tena.
Sasa alipojifungua,
Alipojifungua akaanza kunirudia.
Mlipata mtoto wa kiume ama wa kike?
Ni wa kiume.
Wa kiume.
Eh.
Alafu akaanza kukurudia na wewe ukaanza maringo.
Nikaanza maringo kidogo pia mimi kujiringa.
Sasa ndugu yangu ulikuwa unajiringia nini? Na wanawake ndio huwa wanaringa.
Lazima pia mimi nijiringe kwa sababu alinitusi ya kutosha, vile mimi simtoshingi, vile mimi nilikuwa mdogo.
Na
Hakuwa anajituka.
Na umemwoa, mumeachana na miaka 4, yeye ana miaka 28, wewe una miaka 24.
Bosi wanasemanga mapenzi haina mwenyewe.
Ni kweli mapenzi haina umri.
Yeye alikuwa amenipendeza, yeye alikuwa amenivutia, mimi sikuangalia nini nini, roho ndio ilipenda.
Na sasa mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Mara ya mwisho tuliongea jana, baada tu kuongea tu poa, sijui ananiambia mboacha na alale na watoto wake. Mimi nikamuuliza kwani watoto umezaa na nani? Hakunijibu mpaka saa hii nimemtumia tu text haja reply.
Na kwani si umesema mna mtoto mmoja na unasema watoto wengine walitoka wapi?
Alikuwa na mwingine tena.
Oh, alikuja na mtoto mmoja.
Hatukuwa tumeoana, ilikuwa tu urafiki, ndio tulikuwa tunataka tuoane.
Okay, kwa hivyo sasa ungependa kufanya nini? Kumwomba msamaha, mrudiane ama unataka?
Ningependa nimuombe msamaha at least anirekeshie moyo yangu. Moyo wangu hata nikikula chakula iendi kwa tumbo, namfikiria tu.
Ukikula chakula inaenda wapi?
Inaenda hizi, nikikula ingine inaenda kwa makucha, makucha tu ndio yenye inarefuka, ingine inaenda kwa choo.
Anyway, usikate simu, wewe subiri, wacha tujaribu kumpata Flora tuone kama mtaweza kuelewana. Sawa sawa, bwana Mandela.
Sawa. Sawa.
Okay.
Hello.
Flora.
Yes.
Pole sana kwa kusumbua, lakini unajua huyu Mandela naye ako na shida, nataka tu kujua mambo yako vipi. Mandela, hebu zungumza naye, mwambie vile unavyotaka.
Hello.
Aha.
Ake Flo, please. Ningependa tu uniambie tu ukweli please. Ake nimekona tangu niache. Ake najikazanga lakini wanasemanga hali ya mwanaume ni kujikaza, lakini mimi nimeshindwa.
Kwani wewe ni nani?
Nelson.
Uko na ujinga.
Si ujinga, acha hiyo, si ujinga. Si unisamee tu ya.
Kwani mimi nilikuwa kijana siku gani?
Si unisamee tu turudi vile tulikuwa Flo please.
Kijana siku gani? Ai, ulikuwa na nani wewe sasa?
Flora,
Flo, si unisamee tu turudi vile tulikuwa.
Yeah.
we Nelson, hebu subiri kidogo. Nelson, hebu subiri. Flora,
Aha.
huyu bwana unamfahamu?
Huyo mtu anaitwa Henry, aitwi Nelson.
Anaitwa Henry Mandela.
Ah, ah, Henry Osako.
Kwa hivyo ni jina amebadilisha hapa, amenidanganya.
Hiyo Neli ni yake tu, sijui ya vitu gani.
Ati Henry Osako.
Eh.
Sasa ni kweli kwamba mmepata mtoto naye?
Yeye tulikuwa nyumbani Disemba akanipea ball nikajifungua mtoto. Sasa hajaishughulia mtoto siku yoyote.
Ehe.
Sasa ukimuuliza anakuambia sijui nitakupeleka Illuminati, nitakutoa sacrifice. Ah, mimi nikaamua kuachana na mambo yake.
Ah, kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa anakutishia maisha hata.
Hata sijai kaa naye, ni urafiki tu.
Oh, ilikuwa ni urafiki.
Eh.
Lakini mmezaa naye mtoto.
Eh, mtoto sasa hivi mkubwa.
Mtoto ana mwaka mmoja ama?
Eh?
Mtoto ana miaka mingapi?
Mwaka mmoja na miezi 3.
Okay, na kwa hivyo ilikuwa tu ni girlfriend boyfriend, si ati kulikuwa na kitu serious.
Ah, sasa mimi venye nilitoka ushago nikaenda Nairobi nikapata kumbe niko na boli yake. Kumwambia akaanza kuniambia mambo ya yenye haiko. Sasa mimi nikaamua kuachana tu na stori zake.
Okay, kwa hivyo sasa hivi haumtaki ama ni vipi? Flora. Hello Flora.
Eh?
Kwa hivyo sasa hivi unamwambiaje bwana Henry Osako, umenidanganya unaitwa Nelson Mandela.
Naitwa sio bahati mbaya.
Nelson ya nyumbani yenye kila mtu anajua.
Lakini majina yako kamili ni Henry Osako, si ndio?
Na hiyo mtu hajajua, hiyo ni ya shule tu.
Sasa kwa hivyo Flora umeamuaje? Hello? Do, oh, Flora hiyo ni motorbike na Flora nakupata, umeamuaje sasa?
Hello.
Bi Flora. Hii simu nayo ina balaa zake, sijui nimpigie tena. Manake nafikiri ni mambo na ni motorbike, nafikiri kuna kelele kelele kidogo. Acha nijaribu nione kama ndaweza mpigia tena ndio tumalize hii patanisho. Nelson, uko kwenye line?
Niko kwa line.
Lakini inaonekana wewe ni mrongo.
Please enter your complete.
Kwa nini umenidanganya jina lako mwanzo?
Jina lenye linajulikana ni Nelson. Henry hakuna mwenye anajua.
Hello.
Hello, Flora, sasa umeamuaje kuhusu huu bwana Henry?
Wewe mwambie aendelee na maisha yake, mimi sitaki stori zake.
Mwambie tu yuko kwenye line, mwambie kabisa kabisa asikie ndio ache kukusumbua.
Hello.
Yes.
Nakuambia saa hii na usikie. Hiyo namba udelete na uachane na mimi nikae juu kama huwezi saidia mtoto na unashinda umepiga piga simu na nipigie nikusaidie nani?
Sasa Flo, si mimi nimetaka tu, hii ni 2023. Kweli nilikukosea mambo mingi, hii ni 2023. Ningependa tu nikuombe msamaha nijirekebishe. Kama unaona mimi ndio mwenye makosa, nijirekebishe turudiane.
Unarudiana na nani? Uenda hata kwenyewe unajua kweli.
Uko wapi?
Kwenye unajua?
Sinajua.
Eh, kama unajua enda ukae kwenye uulize baba yako ulitoka wapi. Mimi siwezi saidia.
Flo, achana na hizo maneno zako. Fikiria penye usifikiria hapo, usinidharau ama nini? Kwani unaniona aje? Ama sikufai ama sikufaa?
Wacha kunisumbua akili.
Si ati nakusumbua akili, ungependa tu nifungulie roho. Hii ni 2023, makosa yenye nilikufanyia yote ama yenye uliona mbaya kwangu, hii ni 2023. Sitai kuchokoa, sitai kuambia chochote, ilikuwa tu hasira. Ndio maana nilikuwa nakuambia hizo vitu, haikuwa kupenda kwangu.
Shauri yako.
Hapana, Flo, ungependa turudi nyuma. Hata Mungu alisema samehe mwenzako mara saba. Hii ni chance, nipe chance ya mwisho uone nitakukosea ama sitakukosea.
Maisha jua Mungu anakupa. Mungu anakupa.
Hapana,
Ah, basi uendelee na maisha yako.
penda tu.
Eh.
Usifanye hivyo please. Umefanya maisha yangu iko hatarini kwa ajili yako, kupenda yenye nilikuwa nakupenda.
Nani kwa mimi naye nani ametishia mwingine?
Nisamee tu, sina kwambia ilikuwa hasira.
Ah.
Haya, nataka kumaliza hii Haya, Flora, nataka kumaliza hii patanisho.
Samia, mimi sitaki story yako. Mm?
Kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo nataka kumwambia bwana Henry ni yapi?
Mimi sina chochote chenye kinamhusu. Yeye aendelee na maisha yake, aniache nikue.
Aendelee na maisha yake.
Eh.
Haya, bwana Henry, maneno yako ya mwisho kumwambia Flora?
Mimi siko ready kumwacha, hata nini ifanyike, nitakuwa sitamuacha nini nini, hata nizikwe, nitakuwa tu namfikiria tu kwa maisha yangu, sitamuacha hata aseme nini, siwezi. Yaani nishampenda na kutoka kwa roho yangu hakuna kuna vile atatoka.
Lakini kama yeye mwenyewe amekukataa, sasa wewe utalazimisha kumpenda?
Hata kama anipendi but mi najua nampenda. Sasa nitamtoa aje kwa damu yangu na aliingia mpaka kwa damu.
Kwa hivyo sasa Flo, wewe umesema utaki mambo ya Henry.
Eh, sitaki stori zake.
Okay, haya, sawa sawa, basi tumalize bwana Henry.
Yes.
Asante kwa kupiga radio Jambo na Flo, nimekushukuru sana kwa kuweza kupokea simu yetu.
Sawa.
Na nakuombea kila la heri.
Sana.